Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika katika kambi hili la wasichana ambalo limejumuisha mikoa miwili, Simiyu na mkoa wa Mara. Mbele yangu nina msichana, nitaomba ajitambulishe niweze kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Husna Kanuda kutokea tawi la Mwaukoli.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna oksijeni kwa ajili ya kupumua wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna joto kali hasi 250 senti. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au kuna joto kali kama jehanamu, isipokuwa mtu anaweza kukaa juu ya mgongo wa ardhi.
Makafiri waliposema watamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume aliwajibu nini?
Mungu alimwambia mtume awajibu kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu. Mtume Sura Bani aya 94.
Israeli. Sura Bani Israeli. Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu yoyote zaidi ya ardhini, na Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii hana dhambi kabisa na ni mtukufu.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Sura Nuhu, Sura Yunusi, Sura Hudi, Sura Yusufu, Sura Ibrahim, Sura Muhammad.
Tunawezaje kumjua mtu anapopendwa na Allah?
Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humjazia upendo wa Qur'an tukufu pamoja na upendo wa Mtume sallallahu alaihi.
Maneno haya ni nini? Sallallahu alaihi wasallam, alayhi salam, radhiyallahu anhu, rahmatullahi alayhi, yadallahi binasri aziz.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele ya muhusika kama mheshimiwa kwa ajili ya watu serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapaswa kusema nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Mungu ateremshe amani juu yake.
Nabii gani alikuwa mwajiri wa mfalme kafiri?
Nabii Yusufu alayhi salam,
Nabii Yusufu alayhi wasallam alikuwa na cheo gani?
waziri wa hazina.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mwanaume aliyewahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Sahabia ni nani?
Sahabia ni mtu mwanamke aliyewahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusilimu.
Eleza tofauti ya radhiyallahu anhu na radhiyallahu anha.
Likiwa jina la sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatofautisha radhiallahu anhu kwa ajili ya sahabia, tunafuatisha radhiallahu anha.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Imma shakur, imma kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu yesimfu, subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni